KASACO TV, we make it happen.
Akanitilia hodari.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria hatuna haja tena ya kuomba, maana tayari tumeshafungua ibada. Sasa inayobaki tutaenda haraka haraka, tutaenda haraka haraka, tutaenda na taratibu kama ifuatavyo. Soyocha. Maombi tumeshaomba, nyimbo tumeshaimba, taratibu ni hizi. Tunataka kuanza kusoma risala ya marehemu na tutaenda kama ifuatavyo. Watakaoanza kabisa ni familia, maana tutakuwa na muda wa kusimama simama hapana. Familia, kisha familia kijiji, kisha kijiji kanisa. Tuende kama ilivyopangwa taratibu. Tunaomba watu wa familia wasimame kwa risala. Familia ipo?
Miwechi. Miwechi. Toto sisinge itenda byamanga numbaka ilo mbele netu kila mtu ibikilile sababu yayo. Ila hano tuli na hotuba fupi ya marehemu yosomwa na mbaka msomaji Shekenena.
Miwechi. Eno ele misao ya fila yalamo au no msiwa watushika tusomayo Miswahili. Marehemu aliitwa kwa jina la Binti Amisi wa jamaa la Basombo Bashimsombo wa nyumba ya Lungu. Baba yake wa marehemu aliitwa kwa jina la Amisi wa Inua. Mama yake wa marehemu aliitwa kwa jina la Binti Omari wa Masa wa nyumba ya jamaa la Bashi Mwenda. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa tariki 20 mwezi wa 4 mwaka wa 1942. Kazi alizozifanya marehemu, alikuwa mkulima. Mme wa marehemu aliitwa kwa jina la Epole Emwaka wa jamaa la Bashibuchuma, nyumba ya Bashingendo. Magonjwa yaliyompelekea marehemu hadi kifo. Marehemu alishikwa na tatizo la kukosa haja kubwa na haja ndogo, na hilo ndilo tatizo lililompelekea hadi mauti. Marehemu hakubahatika kuacha mtoto hata mmoja chini ya jua. Kwa lugha nyingine, marehemu hakuzaa. Miaka aliyoishi marehemu chini ya jua, marehemu aliishi miaka 82. Imefanyika pa Nyarugusu kwenye kijiji cha Eme ya kwanza tariki 9 mwezi wa 11 mwaka huu, kwa niaba ya Bashibuchuma Nyarugusu. Benu miyomo.
Miwechi longe. Miwechi. Ekyo hotuba fupi ya marehemu.
Etunaongeza kidogo ele nibo eno atenjwa hano ni etoea lumbaka batumanga tumulo miwechi ela yasomwa utuba fupi bange basiye baongeza bingi byabo basi buchuma basi ngendo ya buchuma balela na luu inosi tale nibo mango nibo elakiwa ichili bino ama bino bopu Mongo alotoa na longo mwingo mwenyewe iwaenda wakento ya abele ele nibo familia ya basibuchuma yakanyamanga sana babotwa bose na bisambo byose baola hano icho tuatelecha eno esanyangala etwapata lunu lusuku na batenda nibo mbwechi ono twanja lunu lusuku mesi lwainga na lwa kwanza lwa abele tosombeleano ili twamwake lubuto lwa ono mwechi benu miwechi. Asante.
Na byalolelela bisusanyo yani picha mimanichi wailanda leno iya chwabo mkabila bichwa tonde abyose ichwa na changaewe anaula mbikana na picha chwa changabila bya shiba mwe yabandakula.
Niwashukuru wote mliojitokeza hapa kuja kuomboleza pamoja nasi kwenye msiba huu, kwa kuacha shughuli zenu mkaona ni bora na ni muhimu kuja kuomboleza pamoja nasi. Lakini kijiji cha MN, nikisimama hapa kama mwenyekiti, na hili nitake kuliongea kwa sababu ya tabia ambayo inayoendelea katika jamii hapa MN. Ni heshima kubwa sana ndio inayotufanya sisi mpaka muda huu tuwepo hapa. Huyu mama, sisi kama kijiji tuna masikitiko makubwa sana kuondokewa na mama yetu, ambaye baada yake hatujui kama plote hii ya ME 3 kwa 24 kama itaendelea kuwajibika
pamoja nasi au kama itaacha. Kwa nini nimetanguliza hili? Nimesema hili kwa sababu tulimtambua kama Elena Paul Amisi. Tulimpokea hapa kijijini mwaka 2029. Tumeishi naye hapa kwa mazuri, sikuwahi hata siku moja kusikiliza kesi yake au malalamiko ya jirani aliyekuja kumtuhumu kwa lolote lile. Hivyo basi niombe kwa familia, na hili nilitangaza kwa familia ya kwamba kijiji kimefika hapa kwa heshima na taazima ya huyu mwanamama. Asingekuwa huyu mwanamama kama mtu mwingine, sisi kama kijiji tusingewasili hapa. Tungekuja na tungekunja mikia kama watu wengine, tusingeshughulika na lolote lile. Na hii ni kwa sababu ya tabia mbovu ambazo sio tabia shirikishi za kijamii zinazoendelezwa na hii plot, wakiwemo vijana wa hapa hawako wanashirikishwa katika misiba na wao hawafikaji hata kwenye msiba wowote ule. Hata tukifiwa kijijini mwetu, hata tukafiwa hapa, kuna kijana anayetambulika kwa jina la Bigi. Hapa kuna kijana anayejulikana kwa jina la Bigi. Na hili ningeomba familia, kaeni naye chini, mwelekezeni,
mwambieni mtu anavyoishi katika jamii. Bigi ni kijana mwenzetu, lakini ni mmoja wa watu ambao hawajali katika shughuli za kijijini mwetu, na hilo limeleta uvivu katika vijana wa hichi kijiji. Kama mnavyowaona wapo wengi, nadhani waliokuwepo jana mliona ilivyokuwepo taharuki kwa vijana kwenda kuchukua maiti kule hospitalini.
Ilitakiwa mama afike hapa mwendo wa saa 2 au saa 1, lakini amekuja mpaka saa 4, saa 5, na ni kwa sababu ya Bigi. Hii ni heshima yake mama, lakini pia tunamshukuru sana mke wake wa Bigi na hawa watu wawili katika plote nzima hii, waliobaki wote ni kama vile sio wanajamii wa MN. Basi niwaombe ndugu zangu wanajamii wa MN, kwa vitendo kama hivi msije mkashangaa siku moja kijiji kikaamua kutokushiriki kabisa mazima, kwa sababu naelewa vizuri sana nyinyi ndo mnaanzaga kusema kwamba oh, de village kwa nini amefanya hivi? Lakini sisi tunashiriki na wale watu ambao wanaona ni muhimu katika kushiriki kwenye misiba yetu na sisi pia. Miwechi, nitake kuongea swala lingine linalohusu vijana wa MN. Unapofika muda wa kwenda malaloni, tusiwe tunajitenga. Tukiamua kufika hapa ni kwa sababu ya kwenda kumsindikiza mama yetu. Kwa hiyo basi, niwaombeni nyote ambao mko huko miweze kujisogeza mbele, ili utakapofika muda wa kupeleka sanduku huko malaloni tujitokeze kwa wingi na tuweze kuipeleka. Tusifanye kama Bigi, kwa sababu Bigi hata akifika msibani hauwezi ukamkuta akishirikiana na wenzake. Huwezi ukamkuta akishirikiana na wenzake. Na hili sio tu kwa Bigi, wapo watu wengine wengi sana katika hichi kijiji. Wengine wanashika mabodaboda, wengine wamefungua duka zao, wengine hawajali kabisa, wapo kwenye vibarua vyao huko. Wakati sisi tuko hapa kwa masikitiko makubwa, na lengo kuu ni kumsindikiza mama yetu kwa heshima na taazima. Miwechi, la kumalizia kabisa, nitaka kuwaambieni ya kwamba baada ya kutoka malaloni tuweze kurejea tena hapa ili tupate kidogo kile tulichoandaliwa na kijiji cha MN.
Kijiji amesikia hilo, liweke rohoni mwako wewe, kwa sababu usiweke tena ingine vurugu hapa. Ngoja huyu mama tumesikia sifa zake ni mzuri tu, hazijawa zibaya sana kama mlivyosikia. Kwa hiyo tumuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, mambo mengine tunaenda haraka haraka kulingana na muda. Hapa tutamuinua mchungaji wetu sasa ili tusikilize mambo yake ya kiroho huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mchungaji.
Beno miwechi, miomolonge. Kanisa nte kanisa ele na mengemenge ya bule changana na maono tushili mubana ake suku cha manga cha bula mlubunga lwetu. Ubili mwa wa 2009 twilo kya anyama ono isaka ulubunga lwabile ombele lwa baneo tu ubanake mkanisa letu la Victoria. Baada ya hao mama ailokiri Yesu Kristo iba mmonya wa bulamu bwake. O tamka yo mwenyewe bwene bwe mchube i natakiwa nichube we omake manga. Bibyo kanisa nte kanisa yailu anase ena kubaliana na wazo la ineto Biti Emedi Amisi. Kwa hiyo maono tushilimubanake mlubunga na miolwa yose tushimutumia, tushimubana mayengo ao mama tushimushirikiana nake bitumanga. Kwa hiyo kanisa nte kanisa ele na mengemenge ya bula ichangana na ono mwechi ineto watushika abechangiwe sana. Ma ailo chubewa tarehe 3 mwechi wenachi mwa wa 2020 abechangiwe bilisha ya bule sana tulimutaki tena niwe pengo ya ono maa tatwike mpaka lwa mwale ashile na mtima sana uitanga ubanda na miolwa ya mwana ombe na abecha aelelewe mlakelo kendo lose mwingine jina la Yesu Kristo. Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Tayari tumeshapokea sifa za huyu mama marehemu.
Sasa basi tunaingia katika kipindi kingine cha matoleo. Cha matoleo, yani msaada. Wekeni chombo pale, alafu tutapata pambio moja. Kisha hivyo tunamuinua mhubiri moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Leta pambio. Waimba sifa mko wapi vijana?
Asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Badilika, lakini Yesu hawezi badilika. Nimemuona,
Nimemuona asiyebadilika. Yesu hawezi badilika.
Kweli nimemuona asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Nimemuona, asiyebadilika.
Yesu hawezi badilika.
Kweli nimemuona asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Nimemuona, asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Kweli nimemuona asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Nimemuona,
Nimemuona asiyebadilika. Yesu hawezi badilika.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika ni Bwana wa mabwana.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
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 Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Asiyebadilika ni Bwana wa mabwana.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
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 Tena Wakristo watakwenda kumwona Mwokozi siku chache na wataipewa thawabu na taji ya uzima. Nangoja, nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu wangojavyo asubuhi.
Hichi cha Ayubu sura ya 7 mstari wa 8 hadi mstari wa 10. Na kingine kitabu kitakachosomewa ni kitabu kile ambacho ni kitabu cha 11, Yohana 11 mstari wa 17, na kingine kitabu Yohana 11:44. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma andiko moja ambalo ni Ayubu 7:8 hadi 10. Soma kwa jina la Yesu Kristo. Ayubu 7:8 hadi 10. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kitabu hichi cha Ayubu 7:8 hadi 10.
7. Tunasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Jicho lake huyo anionaye alitaniangalia tena, macho yako yatanielekea, lakini sitakuwapo. 9. Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo hivyo, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa. 10 mwisho. Hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapata mjua tena. Amen.
Amen. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Baba wa mbinguni, ninakushukuru Mfalme Elohim, ninakushukuru Mungu ketie katika kiti cha sifa cha Israeli. Asante kwa kupata muda kama na huyu. Acha Bwana, viwanda vyako vimekuja hapa kwa ajili ya kwenda kumshindikiza marehemu. Hivi viwanda vyako vinahitaji kupata neno ili vipate kujengeka. Wanadamu hawa ndio viwanda wanahitaji kujengeka. Maana neno wa marehemu asikie tena neno. Neno linasikiliza viwanda ambavyo vimekuja hapa ili vipate kuboreka. Ninasema asante. Ninaomba sasa mbingu za mbingu ziwe wazi kwa damu ya mwana-kondoo, ukanitumie kama chombo chako kwa muda kama na huyu. Maneno yako Bwana nisiongeze wala nisipunguze. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno letu linasema mambo ambayo yatampata mtu baada ya kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mambo ambayo yatampata mtu baada ya kufa, awe kijana, awe baba, awe mama, awe mzee, awe mtoto, kila rika, kila umri, mambo ambayo yatakayompata mtu au mwanadamu, mambo yatakayompata baada ya kufa. Mtu akifa, jambo la kwanza mtu anafumba macho. Anaweza kabaki macho yako wazi lakini hayaoni tena. Kwa hiyo tunasema jambo la kwanza, mtu binadamu anafumba macho. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Akifumba macho aangalie tena kile alichokuwa anakipenda. Aangalie tena familia, aangalie tena mavazi yake, wala aangalii tena gari lake, wala bajaji yake, wala pikipiki yake, wala aangalii nyumba. Yote yanakuwa yamepita, macho yamefumba, macho hayana nguvu tena ya kuona mwanadamu anapokufa. Niombe wewe ambao unajua kwamba unaumwa, wewe ambao unajua kwamba bado uko mzima, unatembea, una nguvu, na yule ambaye anajua saa yoyote inaweza nikafa kwa magonjwa, mwambie Mungu, nigeuze macho yangu nisitazame vitu visivyofaa. Haleluya.
Amina, amina.
Maana macho ni mojawapo mlango ambao unasababisha mwanadamu aingie dhambini.
Amina.
Mwanadamu macho yanamwangusha. Macho yanaangusha mwanadamu, macho yana nguvu. Na ndio maana Zaburi ikasema 119:37, unigeuze macho yangu nisitazame vitu visivyofaa. Binti ulioko hapa, mama ulioko hapa, hapana kuangalia vitu visivyofaa. Hapana kuangalia vitu visivyofaa, utafute kuangalia vitu ambavyo vinafaa. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina, amina.
Jambo la pili, mambo ni mengi sana ambayo ya kwenda kumzungumza, lakini hatuna muda. Jambo la pili, kitu ambacho kinatokea kwa mtu aliyokufa ni kwenda kaburini.
Unaingia katika vifusi vya udongo. Katika vifusi vya udongo, mimi naweza nikapaita kuzimu, maana kuzimu ziko nyingi, napaita kuzimu. Kuko kuna giza, hakuna mwanga, hakuna ndugu, hakuna rafiki. Katika giza la mavumbi, ulikuwa ni mtu wa anasa, ulikuwa ni mchawi, ulikuwa ni nani, ulikuwa ni mtu anatembea na dhambi, ulikuwa mtakatifu, utaenda kwanza kwenye mavumbi ili yakupate. Hayo mavumbi yatakuchafua. Walikuzika pamoja na vitu vyako ulizikwa navyo vitachafuka, mbao itaoza. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen, amen.
Inafikia mahali hatuoni kama tutaenda kwenye mavumbi. Inafikia mahali hatuoni kama vile mavumbi yatatuharibu. Tukumbuke kwamba mavumbi yatatuharibu. Tunapokuja sehemu kama hizi tukumbuke, ili tuache maovu, ili tuache dhambi, tusije na sisi kuingia kwenye mavumbi na mizigo ambayo itakuwa ni mizigo ya dhambi. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Jambo lingine ni kusema kwamba wewe ambaye utashuka huko kuzimu ni kwamba utanuka. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mtu akifa, ndio maana mnenaji hapa alisema kwa ajili ya Lazaro, aliongea mengi sana kwa ajili ya Lazaro, lakini sisi hatuna muda wa kufungua huko sana. Ni kwamba 11 Yohana mstari wa 17, Yesu alipopata habari kama Lazaro rafiki yake tayari amefumba macho, Yesu aliwahi kabisa, alikuja na katika kufika pale alimkutana ana siku 4 kaburini. Swali, kaburini ukimaliza siku 4 utakuwa hujanuka? Sasa kama unajua siku moja utanuka, kama ninajua siku moja nitanuka, kwa nini kujizuzua na kujishaua na dhambi? Kama ninajua siku moja nitanuka, pamoja na mavazi mazuri, pamoja na dread mkichwa, pamoja na kutoboa mapua, pamoja na kujambize, pamoja na wizi, pamoja na kutukanana, pamoja na tabia chafu za kichawi, tunajua kwamba siku moja nitanuka, na nikinuka nitakuwa mgeni wa nani? Nitaenda wapi nikinuka? Mama huyo alikuwa na hela na mwili, alioga, alipaka mafuta, lakini anaenda kunuka kaburini kwa sababu ya mwili unafanya decomposition, mwili unaoza. Mrembo, mbaya, mfupi, mrefu, mwili unaoza. Na mwili ukioza, sasa kwa nini bado uko mzima unaringaringa sana? Epuka, epuka dhambi, epuka dhambi. Mavazi, mavazi, jambo la mwisho, mavazi ya mtu ambaye atakayeenda kaburini, mavazi yake ni habari za watu baada ya mtu kufa. Tuko pamoja? Atakayeingia kaburini, mavazi yake ni sanda.
Amina.
Waisraeli walikuwa na desturi ya kumzika mtu wanamvisha sanda, na ndio maana utaona hata Yesu wakati wa kufa kwake, ule Yusufu Arimathaya alimvika sanda. Sanda ndio vazi. Yawezekana unajishaua kwa mavazi, unaonesha nguo za ndani. Yawezekana unajishaua suruali zinachanika chanika, una tatu nyingi, sijui mambo fulani, unatoboa mapua. Vazi lako na vazi langu siku moja ni sanda.
Amina.
Hiyo sanda ndio vazi la mtu atakayezikwa. Waisraeli walikuwa wanamvika mtu sanda, ni desturi yao. Lakini na sisi tuna desturi, mtu akifa kitambaa cheupe anafungwa, anafungwa, unaenda kutupwa malaloni huko, unanuka, unaoza, ninanuka, ninaoza, sababu udongo uko pale unalipokea, au udongo uko pale unakupokea na wewe. Sasa kama vazi lako ni sanda, kwa nini bado dunia inakushaua? Hii dunia ambaye na mkuu ambaye anapofosha fikra za wanadamu, ambaye ni shetani, kwa nini bado dunia inakusumbua? Badilika, muda wa kubadilika ndio huyu. Sanda ndio vazi la mfu, mtu ambaye anakufa kimwili, mtu ambaye alikufa alioza, tuseme anakufa na magonjwa, anavikwa sanda, anaenda wapi? Anaenda kuwekwa kule. Sanda, vazi la mtu anayekufa. Hata na wewe matendo yako ni vazi. Kulingana na kitabu cha Isaya 61:10, vazi la wokovu. Ina maana mtu akiwa na matendo ya wokovu ni vazi. Kwa hiyo nguo ya sanda ni dhambi zako, utakuwa na sanda ambayo itakupeleka kuzimu milele, ambayo itakupeleka katika ziwa la moto milele. Ni heri ukaangalia sasa, ukaangalia ukatafakari, mimi nikifa nitanuka, mimi nikifa vazi langu ni sanda, matendo yangu yatanipeleka motoni, heri nikabadilika.
Heri nikabadilika niache matendo mabovu.
Amina.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Watu wengi hawajui kwamba watanuka. Bado afya inawazuzua. Bado pesa inazuzua watu. Bado afya inazuzua watu, hawajui kwamba siku moja watanuka. Na ikiwa mimi nitanuka, wao watanuka. Kwa nini tukose kumtafuta Yesu Kristo? Kwa nini tukose matengenezo? Bado unaishi na mwenzio, msemi na mwenzio. Na hujui eske hujui kama utanuka? Mimi binafsi najua ipo siku nitanuka, lakini najua na wewe ipo siku utanuka. Sasa kama utanuka kwa mwili kuharibika, vidudu vinatoka ndani ya mwili, kwa nini kuipenda dunia wakati itakuja kuingiza kwenye hasara? Ukiipenda dunia, Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana 2:15, msiipende dunia, kiipenda dunia hamna Mungu ndani yake. Wewe bado unaangalia macho yako yote yako duniani. Bado macho yako yote yako kwa mke wa mtu, bado macho yako kwa mume wa mtu, bado unavunja ndoa ya mtu, bado unawanga usiku, bado unafanya mambo ya ajabu. Badilika. Kuna watu wako uani tunasikilizana, maana mimi naenda kumaliza. Uani huko usijizuzue juu ya dunia. Dunia hii na mambo yake yatapita, lakini Yesu ni wa milele na milele. Angalia maisha yako, njia anayokuonesha, usizuzuke na dunia hii. Angalia njia anayokuonesha. Tomaso, wakati Yesu anasema naenda kuandalia makao, Tomaso ilifika mahali alimuuliza. Tomaso alimuuliza Yesu, nitaijuaje njia? Nitaijuaje njia? Hii njia ni njia ya uzima. Nitaijuaje njia? Yesu alimjibu. Tomaso anauliza 14 Yohana mstari wa 5, nitaijuaje njia? 16 15 mstari wa 6, Yesu anamjibu anamwambia, mimi ndimi njia ya uzima na kweli. Kumbe dunia hii haina njia, ina upotevu. Maana kuna Mungu wa dunia hii. Huyo Mungu anapofosha fikra zetu, huyo Mungu anatupeleka ovyo. Mungu wa dunia ambaye ni Ibilisi. Kwa nini sasa bado nataka ni wange? Kwa nini nataka nitupie mtu kitu, nitege mlambo, nipane sumu? Kwa nini? Na mimi nitanuka. Unampa mtu mlambo, unampa mtu sumu, unamwangia, lakini na wewe utanuka. Kama yeye atanuka, na wewe utanuka. Heri kubadilika. Ezekia katika 38 kitabu kile cha Isaya, Ezekia anaugua. Katika kugua, nabii Isaya anamjia, anamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa. Mtu yoyote anapougua, anapokuwa mzima, atengeneze. Unapokuwa mzima na afya yote tele, tengeneza. Unapoumwa kama Ezekia alivyoumwa ili afe, tengeneza. Tengeneza daraja itakayokufikisha katika ufalme wa Mungu. Tengeneza daraja itakayokufikisha bandarini ukae salama. Usipotengeneza ni madhara. Ezekia alitengeneza. Wewe je, ambao uko hapa tayari umeshatengeneza? Umetengeneza swala la mke wa mtu, umetengeneza swala la wizi, umetengeneza swala la ubandi wote ule ambao unafanya wa kichawi wa nini au usharati, umeshatengeneza? Tengeneza, tengeneza maisha yako, maana Warumi 2:16 inasema atakapohukumu Mungu siri za wanadamu. Wanadamu tunafanya mambo mengi sana. Unaenda kwa mume wa mtu usiku, unaenda kwa mke wa mtu usiku, usiku jioni ndio muda wa mabaya yote. Unapoteza muda huko, unafanya mabetizo, unajichafua, unajichafua, unajipaka matapishi, unajipaka uchafu. Dhambi inamnukisha mtu. Dhambi inamnukisha mtu mbele za Mungu. Na ndio inakuwa sababu ya Mungu kwenda natenga watu kwa sababu ya dhambi. Maana ukiangalia kitabu kile cha Wathesalonike wa pili 1:9, utaona kwamba watu watakaoadhibiwa watatengwa na uso wa Bwana. Kwa hiyo ni heri utengeneze usije ukatengwe na uso wa Bwana. Angalia Yesu, Yesu kama Yesu. Yesu yuko karibu kuja kulingana na majira na dalili. Kulingana na majira na dalili, Yesu yuko karibu kuja. Mpokee Yesu kama hujampokea, utubu na kumpokea Yesu ili upate uzima, usiharibu maisha yako milele. Na Bwana atubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Ibrahimu alimwambia yule tajiri kwamba marafiki wa marehemu.
Kisha marafiki kijiji mujiandae, kijiji. Kijiji mujiandae. Kijiji, kijiji. Kanisa na yeye mujiandae. Kijiji. Kanisa, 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 kanisa. Vijana tunakataa hiyo taratibu ya vurugu. Kanisa, kanisa, msogee pale kanisa. Simameni. Bwana Yesu asifiwe. Tunalika kiongozi wa kanisa la Ambe asimame afunge ibada, afunge hili na kuombea msafara wetu ambao tutakao kwenda. Karibu Pastor.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwombezi wetu, tunashukuru sana kwa muda wote huu ambao tumekuwa hapa kwa ajili ya huduma hii. Mkono wako Bwana tumeuona kwa kila jambo na kila tendo ambalo lilikuwa mbele yetu kwa ajili ya kukupa utukufu. Wetu ikatutangulie, tuone mkono wako ukienenda na kila mmoja wetu popote pale hadi tutakapofika huko sehemu ya tukio. Asante, maana tuamini utukufu wa jina la Yesu Kristo mwombezi wetu. Amen.
Shwari. Nataka tu nigeuke kule mbele.
Oya, sho.
Show man.
Ni shuti na mimi.
Eh.
Asifiwe.
Haleluya.
Touch inasumbua, nimetumia hii ya ku
Maana kuna furaha nyingine ya kusali. Kwa hiyo angalia
Hapa nikipata lenzi unyama.
Alikuwa na mwili kama sisi, na ndio sasa tunaupeleka hapa. Hata wewe sio yeye tu, na wewe tu. Angaliani kuwa kila mmoja angalie kuwa inaangalia wapi? Chini, chini mwalimu. Amen. Naona kama vile let's go, let's go.
Ule nao utaliwa.
Chuga, pambana mwanangu.
Ule nao utaliwa. Inakwanga ule nao utaliwa. Ole power emu.
KASACO TV, we make it happen.